Mtoto wetu huyu mtoto wa muasisi, tutakwenda katika nchi haiendi. Kwa hivyo tunawaambia vijana wa Chama cha Mapinduzi, chama cha kukielekea, chama cha kukiunga mkono, chama cha kupeleka kura yao, chama cha kutoa salamu 2015 ngoma itachezwa vipi, ni chama cha wananchi CUF. Kesho msifanye makosa, msifanye makosa. Makosa yatakayofanyika kesho yatakuja kutugharimu kwa kipindi kirefu kabisa. Tushachoka jamani, tushachoka, tushachoka. Ikalale fofo kweli kweli mara hii CCM, na italala. Hawa wameifikisha nchi katika hali namna hii, umasikini, unyonge, uwezo hatuna, hatuna chochote. Alafu wanatuambia sisi tuna mamlaka. Tuna mamlaka hapa katika nchi? Tuna mamlaka sisi katika nchi hii hapa? Mamlaka gani tulionayo sisi? Mamlaka yepi tulionayo sisi? Sisi tuna sarafu, sisi tuna benki kuu, sisi tuna mambo ya nje, sisi tuna mabalozi. Hatunani sisi. Hoe hae kwa Chama cha Mapinduzi kilivyotufikisha hapa. Kitatoka katika nchi, kitatoka, kitatoka, kitatoka. 2015 Maalim Seif aongoze katika nchi hii, atupeleke katika nuru, katika uhuru wa haki. Mheshimiwa Omar Ali Shehe, mkurugenzi wa organization, karibu katika jukwaa hili.
Nchi CCM, CCM wabaya tena wengi.
Haki! Zanzibar! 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 Mheshimiwa mgeni rasmi, naibu katibu mkuu wa chama chetu taifa kwa upande wa Zanzibar, Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya, waheshimiwa wajumbe wa Baraza Kuu Taifa, waheshimiwa mawaziri, manaibu mawaziri, waheshimiwa wabunge, wawakilishi, waheshimiwa viongozi kwa ujumla, wanachama wapenzi, salamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo ni siku ya ufungaji wa kampeni. Kampeni hii ilianza siku ya tarehe 21 mwezi wa kwanza. Kwa ujumla tumefanya mikutano mitano ya kampeni. Huu leo ndio watano. Tumefanya mikutano ya uhakika. Tumetembea katika jimbo lote na kukutana na wapiga kura wa jimbo la Kiembesamaki. Na kwa mujibu wa kampeni tuliyofanya, wapiga kura wa jimbo la Kiembesamaki wametuhakikishia kwamba kura zao siku ya tarehe 2 zitakwenda kwa mgombea wa CUF Mheshimiwa Abdul Malik. Kwa kampeni za kistaarabu na sera murwa, tuna uhakika kesho tukijaliwa mgombea wetu atashinda, na siku ya Jumatatu kazi ya kwanza itakuwa ni kumwapisha katika jumba lile pale. Hiyo ilikuwa ni kuhusu kampeni. Mheshimiwa mgeni rasmi, wapiga kura katika jimbo la Kiembesamaki ni jumla ya wapiga kura 5122. Tunataraji wapiga kura hao kesho ndio watakaohusika kwenda kupiga kura katika vituo. Vituo vitakuwa katika sehemu tatu. Hatuna tatizo wala hatuna shaka kwamba wale wote walioandikwa katika buku, waliojiandikisha na wakawa ndio wao, sisi hatuna tatizo nao. Taarifa tulizozipata kwamba kuna wapiga kura wengi katika majimbo tofauti wamewekwa katika mabranchi ya CCM kwa ajili ya kujitayarisha kesho. Mheshimiwa mgeni rasmi, hili tutalieleza baadaye. Lakini kama chama, kwa sababu leo ni siku ya kufunga kampeni, tunataka tuombe kura katika dakika ya mwisho.
Tunawaomba wapiga kura wote wasisahau na lazima wajikumbushe ni sababu gani zilizopelekea kukawa na uchaguzi mdogo katika jimbo la Kiembesamaki. Tutajua kwamba hili limetokana na kufukuzwa kwa Mansuri. Kwa nini Mansuri akafukuzwa? Kila mmoja atajua kwamba Mansuri hakuwa mwizi, hakuibia mtu, wala hakukashifu mtu, wala hana unafiki. Mansuri kafukuzwa kwa sababu ya kutetea haki ya nchi yake. Sasa kama hivyo ndivyo, wapiga kura wanapaswa kujiuliza na kutambua wakati wote. Wakati Mansuri ni kiongozi katika jimbo hili, ndani ya kipindi chote alichokaa kama mwakilishi, Mansuri alikuwa ni kipenzi cha wanajimbo. Mheshimiwa Mansuri alikuwa na huruma ya wanajimbo. Mheshimiwa Mansuri alikuwa ni mtu wa watu. Nina hakika kitendo kilichotokea cha kumfukuza Mansuri katika chama chake, baadhi na wengi wana CCM kiliwauma sana. Hadi leo baadhi ya CCM kinawasononesha kitendo kile. Lakini bahati mbaya, kipindi chote hawakupata pahala pa kutolea hasira zao, kwa sababu katika CCM hakuna ruhusa ya kusema wala hakuna ruhusa ya mtu kueleza hisia zake. Na CCM wale waliokasirika kwa kweli walibakia kuwa na madukuduku katika nafsi zao. Wengine wametuambia kwamba kwa kitendo kile kilichofanywa, wao kesho hawatokwenda kupiga kura. Sisi tunachowaomba wana CCM hao, pahala pekee pa kuonesha hasira zao, pahala pekee ambapo atakuwa na uhuru wa kuamua ni siku ya kesho katika kituturi cha kura. Uchaguzi wa kesho kwa wana CCM, kwa sisi CUF tunajua tunafanya nini. Kwa wana CCM ni siku ya kuonesha hisia, ni siku ya kupeleka ujumbe kwa CCM kwamba kitendo kile na kitendo kama kile hakifai kufanywa na chama chochote cha siasa. Kwa hiyo nasaha yetu tunayoitoa kwamba wana CCM hawa wasivunjike moyo, waendelee kubakia katika CCM, lakini wanapaswa kupeleka ujumbe kwa chama chao kwamba kitendo alichokifanya hakistahiki, na wanapaswa kukionyesha Chama cha Mapinduzi kwamba Mansuri kitendo alichomfanyia ni dhulma mbele ya haki. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada sasa kutaja idadi ile ya wapiga kura, naomba niseme kwamba sisi katika CUF chama chetu hakiogopi kushindwa, na naomba nitangaze kwamba chama chetu hakiogopi kushindwa, kwa sababu chama chetu ni chama cha siasa na tunaamini katika siasa za ushindani, lakini hakiogopi kushindwa katika uchaguzi ulio haki na huru. Iwapo katika uchaguzi huu na uchaguzi mwingine wote utakaokuja baadaye, tutaona na tutaamini kama uchaguzi ulikuwa ni wa huru, uchaguzi ulikuwa ni wa haki, sisi CUF ndio tutakuwa wa kwanza kumpongeza mgombea aliyeshinda kutoka chama chengine. Sisi CUF kama iwapo tutashindwa, twamwomba Mungu aliepushe hilo, na tukathibiti na tukakubali kwamba ushindani ulikuwa ni wa haki, uchaguzi ulikuwa ni huru, hakuna mizengwe, basi CUF tutakuwa ni chama cha kwanza tutakaompongeza mgombea atakayeshinda. Lakini iwapo itajitokeza shubha ya kutufanyia mizengwe, ya kutufanyia hila, ya kutufanyia hada, hatukubaliani na uchaguzi wa aina hiyo. Na naomba nitangaze, leo tulikuwa na semina wawakilishi huko, mmoja alinichokoza lakini akaambiwa tutamjibu baadaye. Sasa namjibu. Waheshimiwa, hoja si kwamba sisi CUF uchaguzi uliopita tulipata kura 800, CCM alipata kura 3000. Hiyo si hoja. Na wala si hoja ya kutuaminisha kwamba jimbo hili kwa matokeo uchaguzi wa mwaka 2005 2010 ndio matokeo yatakuwa ni yale yale. Si hoja. Wakati ule aliyekuwepo ni Mansuri.
Wakati huu sasa mazingira yamebadilika. Lakini kama CCM wajiamini wao kama watashinda, kuna haja gani kuchukua vijana sasa hivi na kwa camp katika matawi yao? Kama wao wana kura 3,000 na hizo kura za 2010 ikiwa staili wenyewe ndio hile, kwa nini wasishinde katika utaratibu ule? Tunavyoamini wapiga kura wote katika jimbo la Kiembe Samaki wote wana majumba. Hakuna makambi hapa ya wakimbizi. Kila mtu mpiga kura kama kweli ni mpiga kura ana kwao katika jimbo la Kiembe Samaki. Kuna haja gani kuwachukua vijana katika ndani ya jimbo kuwa camp katika matawi ya CCM? Waheshimiwa, naiambia tume ya uchaguzi, juzi niliambia na leo naiambia tena. Naliambia jeshi la polisi kwamba chama cha CUF hatukubali ushenzi wa aina yoyote kuanzia uchaguzi wa kesho. Haki kwa uchaguzi wa kesho, tukijaliwa ni kuanzia uchaguzi wa kesho na tunakoelekea. Kama ikiwa serikali ya umoja wa kitaifa itavunjika, wache ivunjike, kwa sababu serikali ya umoja wa kitaifa ilikuja kutokana na siasa za chuki zilizotokana na chaguzi zilizopita nyuma. Viongozi wetu Maalim Seif pamoja na Mheshimiwa Karume walikaa wakakubaliana kwamba kujenga msingi ili kuweka mazingira ya uchaguzi yawe sawa, tuwe na serikali ya umoja wa kitaifa ili kila kitu kiende vizuri. Haiwezekani kuwa tuna serikali halafu mkaendelea kutufanyia uhuni. Haiwezekani kabisa. Kwa hivyo tunayoambia tume kwamba tume wamebeba dhamana ya uchaguzi. Wao ndio wenye dhamana. Taarifa tulizonazo, na nataka niseme kwamba juzi CCM walikwenda tume ya uchaguzi kulalamika eti CUF tuna mpango wa kuwazuia wapiga kura wao wasije kupiga kura. Waheshimiwa, CUF hatuna mpango wa kumzuia mpiga kura halali wa yeyote. Hatuna mpango huo. Lakini kweli tuna mpango wa kuzuia mamluki wote watakaopiga kura kwa siku ya kesho. Hatusemi siri, kila kitu sisi kwetu sisi kiko wazi tu. Tutakapoona mpiga kura mamluki yoyote, tutatumia nguvu yetu yote tulionayo katika kumzuia. Sasa kama kuna askari, kama kuna janjawidi, sijui kama kuna nini, itakuwa ni kesho kwa kweli. Lakini lazima tufike pahala, lazima ifike siku nchi hii tuheshimiane. Lazima tufike siku nchi hii tukubali kwamba tumeanzisha demokrasi na demokrasi ichukue nafasi yake. Kwa maana hiyo tunatoa wito wapiga kura wote walioandikishwa kesho mapema watoke waende wakapiga kura zao, na tutapenda sana kama mtampigia Abdul Malik mgombea wa chama chetu. Lakini kama kuna janjawidi katika matawi ya CCM ambao watachukuliwa na kuletwa, suala hilo hatutokubaliana nalo, na tume ya uchaguzi mutabeba lawama zote zitakazotokea. Mawakala wetu tunachoagiza, kwa sababu kwa mujibu wa sheria wakala lazima ajithibitishie kama aliyekuja kituoni ndiye mwenyewe anayehusika. Haki. Mawakala wetu wote na tume ya uchaguzi tunawaambia hilo kwamba jukumu moja la wakala kisheria ni kuhakikisha na kujiridhisha kwamba aliyekuja kituoni ndiye mwenyewe, ndiye mwenye kitambulisho na ndiye aliyemo katika daftari la kupiga kura. Kinyume na hapo, basi lolote litakalotokea shauri kwao. Haki! Haki sawa iende kwa nani? Zanzibar! Asanteni.
Wasijigambe CCM, wasijigambe, jimbo la Kiembe Samaki mwenyewe akupe.
Haki! Maneno mmeyasikia, mmeyafahamu. Pigieni makofi Mheshimiwa Omar Ali Shehe kabisa. Hakutafuna maneno.
Kaeleza maneno makini mazima yenye kufaa kuzingatiwa. Naibu Katibu Mkuu, karibu katika jukwaa hili. Mkono watoto.
Wasijigambe CCM, wasijigambe, wasijigambe, wasijigambe CCM, wasijigambe.
Haki! Zanzibar! Zanzibar! Yule bwana anayetoka Kipatimo yuko hapo hajasikia. Zanzibar! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Wilaya ya Magharibi, Mheshimiwa wakurugenzi, naibu wakurugenzi, wakurugenzi zetu taifa, waheshimiwa viongozi mbalimbali wakiwemo Baraza Kuu la Uongozi wa wilaya, wa majimbo, waheshimiwa wabunge na wakilishi, waheshimiwa wanachama, assalamu alaikum. Mguu mbele, mguu nyuma, mpo? Mguu mbele, mguu nyuma, mpo? Haki! Waheshimiwa, kwanza kabisa niwashukuruni nyinyi kwa mara nyingine kwa wakuja kuhudhuria mkutano wetu wa kufunga kampeni leo. Lakini niwashukuru vile vile wale wote ambao wameshiriki katika kampeni hizi kuanzia tarehe mosi, kuanzia tarehe 21 mwezi wa kwanza mpaka hii leo ambao tunahitimisha. Hawa ni wanachama wetu kwa jumla, wapiga kura jimbo la Kiembe Samaki, viongozi wa matawi, wa majimbo, wilaya na taifa. Lakini shukrani maalum ziwaendee waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wa chama chetu cha CUF. Shukrani za pekee ziwaendee vijana wetu wa mguu mbele, mguu nyuma. Waheshimiwa, vijana hawa ni vijana wa kujitolea. 93% wa vijana hawa walikuwa ni CCM kabla ya sera zetu za Zanzibar Kwanza. Baada ya sera ya Zanzibar Kwanza walitoka CCM wamejiunga CUF, na wao ni wakali kuliko CUF original. Juzi katika maandamano, wala si maandamano, ilikuwa mkutano maalum wa vijana uliofanyika Kibanda Maiti. Vijana hawa baada ya mkutano waliondoka kwa salama na amani kama ilivyo kawaida. Wakati wanarudi majumbani kwa furaha kabisa, jeshi la polisi likawafata, likawazuia, wakawapiga, wakachana bendera. Wewe unaweza kuchana bendera kama hiyo? Bendera iliyokukomboa, bendera ya asili ya nchi ya mapinduzi. Tunamuomba kamishna, tunamtaka kamishna asipewe maneno ya ajabu ajabu. Hawa ni vijana wa amani kabisa, ni vijana ambao ni wanachama wa chama, ni vijana ambao wana haki yao ya kufurahi. Hawajavunja duka la mtu, hawajamwibia mtu, wako kwa salama na amani. Jeshi la polisi, msianze vitimbi. Waheshimiwa, mmemsikia Mheshimiwa Kambaya. Mheshimiwa Kambaya tumemwalika aje katika ufungaji wa kampeni. Maneno aliyosema msiache hapa, muondoke nayo na afanyiwe kazi. Mmesikia hayo? Yana mwisho hayo inshallah. Sasa waheshimiwa, mimi leo ndio mgeni rasmi wa kufunga rasmi kampeni za uchaguzi wa jimbo la Kiembe Samaki, ambayo kesho inshallah ndio siku ya siku cha mchana kuliwa nini mwiku. Nende moja kwa moja kwenye tume ya uchaguzi, maana muda hautoshi. Tunamgombea naye angalau anataka dakika 3. Mtakumbuka uchaguzi wa Bububu.
Yaliyofanyika mpaka leo bado hayajakauka. Katika uchaguzi ule, Mheshimiwa Dr. Shein aliondoka, na mara hii nasikia akashaondoka. Aliondoka kumkabidhi, na akiondoka kwa mujibu wa katiba yetu, anayeshika madaraka ni makamo wa pili wa rais, Balozi Seif Iddi. Sasa hatujui kwamba ni utaratibu.